Okay?
Pigana.
Zi,
Unataka kumpiga?
First of all, hata sikuchukua.
unatumia bibi yangu pesa.
Hapana.
Okay?
No, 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 no,
He's the victim
Listen to me.
no, no.
here.
Mimi sipendi vita.
Hapana, no.
Penye
Hey, listen, young man.
Jackie.
Zi.
niko sipendi vita.
He's the victim.
No.
Anakuja, anakuja.
Uko sure na kama? Juu nimemuongojea like ni sawa basi.
Ako karibu kufika. Ako karibu kufika, ako karibu tu kufika.
Sawa.
Naona kama kitu kama dakika 2 atakuwa amefika. Ako tu area. Hadi ndio wewe amefika.
Undo Sean?
Huyo ndio Sean.
Bro, ni aje?
Hey, fresh.
Uko fine. Come. Nisikia wewe ulikuwa unatumia do but iko inatufikia. Ulikuwa unatumia wife do.
Wewe ni nani?
Mimi ni bwana ya udem hapa hivi. Na
You are the husband.
bro, but why?
Why what?
Mbona umekuwa ukitumia udem pesa?
Si juna tuko related.
No, udem unajua mtu?
Mm.
But why?
Wewe who, first of all, who are you?
Mbona unatumia udem do mse? Mimi naweza kukai.
Wewe ni nani?
So mimi ni bwana udem.
You are the
So hukumwambia?
wewe huyu ndo bwanako?
Yeah.
Hey, listen, listen.
Ongea, ongea.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ni
Listen, calm down, okay?
Before niweke huyu mzae chini.
bwana ya sister yangu. Au ni bwana ya sister yangu.
Si ungeniambia hivyo kitambo. So ndo alikuwa anatuma zile pesa.
Why the anger issues?
Eh.
Si shida, ni huyu dem amekuwa akinihangaisha huyu man. Do
This lady,
bro, but why?
why what?
Mbona umekuwa ukitumia huyu msichana pesa?
Si juu unamsupport?
Unajuana na huyu dem?
Si ndio?
Unajua huyu mzee?
Sina msupport.
Unajua
Hey,
Ah, wewe.
Ah, we, sipendi vita.
listen, listen to me. Hey, calm down.
Unataka kupiga na unataka
pendi shit. Mbona unatumia, mbona amuulize swali, mbona
What the hell is happening?
Tulia.
anatumia huyu msichana pesa?
Tulia.
Ah,
We, tulia.
What is wrong with you?
Oya, tulia, tulia, tulia.
no, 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 no.
Amenipiga ngumi kwa mgongo.
Wewe ni nani kwanza?
Bro, kwenye imefikia unafaa ukae chini. Unajua hata umenipiga vibaya sana. Hebu kaa chini.
Lakini sasa anatumia
Tafadhali daktari, I
Kaa tu chini, kaa chini.
bro, lakini
don't have to do this.
Na nani amekwambia usimame?
anatumiaje nini do yangu? Wacha nishughulikie.
What is wrong with you?
Ona huyu
Mbona anatumia baba yangu?
Wewe ni
jamaa anataka
Tulia, tulia,
Mbona
nani kwanza?
tulia, tulia,
kupigana.
anatumia demu yangu do? Ah, zi,
tulia, tulia, tulia.
Tulia.
Hey, listen to me.
no.
Hey,
Wewe ni nani?
Tulia, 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 tulia.
tulia.
Unajua huyu msee venye
Kaa chini.
Wacha story mingi
amenini?
Ona, kaa chini, kaa
bro, kaa chini.
What the hell?
chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Daktari mtulize.
Riziki, wewe pia
Tafadhali daktari
Mungu wangu, sasa hata
haunanga mwili na una nini?
mtulize.
nitawafanya aje?
Kaa chini. Kaa chini.
Ma nitoroke tu niende.
Hauna mwili na unaingia katikati ya wanaume. Kaa chini.
Bro, wacha nishughulikie huyu mtu, wacha
Daktari wakipigana, unajua I'm like
Wawezi pigana kama niko hapa.
nishughulikie huyu mtu man. Sasa tutaongea nini na upe?
Wewe kaa chini.
daktari.
Why do you want to fight?
Daktari, nitaongea nini na huyu mzee?
Sawa, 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 sawa.
Mbona anatumia bwana pesa yangu do?
Hawa wako na shida gani
Unajua?
Unataka kupigana kwa nini?
wanaume? Wanaume kupigana pigana.
Kaa chini.
Mbona unatumia bibi yangu?
What is the
Unajua venye umetuharibia mari?
Kaa tu, kaa chini usikie maneno.
Daktari
Bibi yangu, bibi
Oe.
tumia nguvu zako tafadhali, watu
yangu, bibi yangu, bibi yangu.
Kaa chini.
wakae chini.
Hapa tu ni bibi yangu, bibi yangu.
Mimi I'm tired.
Ero kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Unajua yeye hajui nini inaendelea.
I also don't know what is happening.
Kaa tu chini.
Kaa hapa msikaribiane.
You don't know what is happening, umekuwa ukitumia msichana pesa mzee.
We tulia, tulia.
Ongea ukweli.
Who the hell are you?
Ona,
Sean,
Ametuma do ama hajatuma
ona.
kaa, achana
do?
We tulia, tulia.
na yeye.
Tulia nikusaidie, tulia.
Unajua anakasirika juu bibi
Wewe tulia, kaa.
Unajua bibi yangu sasa sielewani na bibi juu
alimtoroka sasa.
Ndio nasema ona.
yako mzee. Hata kama uko na pesa, ifai kuwa hivyo.
Juu yangu.
Si umekuwa ukituma pesa?
Si unisikize basi ama na, kaa
Si amekuwa akituma pesa? Ah, pole basi, pole
Huyu si I'm
chini, kaa chini,
pole.
not married to her.
kaa chini. Kaa. Wewe nataka ukae hapa.
So I don't understand why you're getting angry.
Kaa hapa.
Lakini sasa umetuma pesa tumekosana naye bro. Unajua huyu ni bibi yangu huyu.
Bana kaa chini. Oya, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
I have been supporting her.
Karo kaa hapa.
Lakini sasa unajua hao pesa haijakuwa ikifika.
Karoka.
Wewe ndio mimi unakuwa ukimsupport.
Unajua huyu mimi ndo nimekuwa nikilipia mtoto wake school fees. Do you know that?
Ni kweli?
Imagine si hivyo. Huyu amekuwa akikudanganya akikula pesa.
Sio hivyo. Sio hivyo. Sio hivyo.
So you,
So umekuwa ukitumiwa
Ndio
She has been
pesa, umekuwa
maana
lying to you.
this is the
nimekuita.
Huyu alitoroka akamwachia watoto.
husband.
Unaelewa?
Huyu ndo bwana sasa.
Huyu ndio bwana ameachia watoto.
Huyu ndio bwana.
dem ni umbwa sana. Pesa gani na hii pesa iko ikifika?
Nilikwambia naita, oya nyamaza.
Okay, it's okay.
Si nilikwambia naita huyu.
Wait.
Si nilikwambia naita huyu. Sasa nataka umtulie. Nimekuita juu ulikuwa unatuma pesa, ulikuwa unatumia huyu pesa ya mtoto.
Yes. Yes.
Si ndio?
Yes.
Na huyu hizo pesa alikuwa anakula. Ndio maana nimekuita.
Pesa nilikuwa natuma za kushikilia familia alikuwa nakula.
Za kupeleka mtoto shule.
Alikuwa nakula zote pia.
Alikuwa anakula. Huyu ndio ako na watoto.
Wait a minute. Daktari, kuna mahali sikuelewi. Huyu ndio nani ako na watoto kati yao?
Huyu ndio baba watoto.
Si mimi ndio niko na watu hii bro. Pesa gani ulikuwa umetuma? Mimi pesa haijainifikia.
Sasa huyu ndiye anafundisha mtoto.
Daktari, daktari, pesa mimi haijainifikia.
Yes. Sasa ndio nataka utulie usikie.
So umekuwa ukitumia pesa na unakula yote.
So ulikuwa unataka zikufikie.
Wewe sasa nataka tu utulie usikie.
Wewe mbona usitafute zako?
Sasa kitu nimefanya nikuite.
Na wewe mbona ukulie mwanaume mwingine?
Yes.
Una adabu.
Nimekuita huyu akurudishia pesa yako yenye ulikuwa unampea mtoto wako.
Yes. Mimi nataka pesa yote.
Ndio maana nimekuita hapa.
Yes.
Ulikuwa unamtumia pesa ya school fees ya mtoto na kumbe ana hao watoto.
Watoto wako na bwana.
Mtoto wako na bwana. Bwana pia anakasirika.
Na imagine si ati wamezaa na huyu bwana. Alikuja na mtoto na huyo mwanaume ndiye analea na anapeleka mpaka shule.
Unaona? Bwana pia anakasirika, anaona kama ulikuwa unamtumia pesa.
How shameful are you? What is wrong with you?
Unaona? Sasa sitaki kuwe na makasiriko. Huyu alikuwa anasaidia bibi yako. Alikuwa anatuma pesa akisaidia watoto.
So
Kama anajua, alikuwa anajua anakaa na watoto.
zile pesa nilikuwa naona zikiingia kwa simu zilikuwa zinatumwa na Sean.
Huyu.
Huyu ndiye alikuwa anatuma pesa. Unaona? Sasa huyu ndio bwana.
I'm very sorry, bro.
Huyu ndio bwana wa huyu.
Pole sana, pole sana.
That is why I like Sean, like he's ever
Shida, huyu msichana amenihangaisha sana bro man.
Yeah.
apologetic man.
Unaona?
You know?
Huyu ndio baba watoto.
I surely understand his pain.
Sasa pesa zako zote ambazo ulikuwa unatumia utapeleka mtoto nayo shule ilikuwa za raha zake.
So yeye ndo
Hadi alitoroka bwana
Una imagine mtoto anaenda shule hata diaper sana.
Kumbe anasema anaitwa Shachita, anasema anaitwa Shachita, kumbe ni Karo.
ni Karo.
So your name is not Sachita. Your name is Karo.
Anaitwa Karo.
And your sister never told me. Kwani nyinyi, wewe ni mtu wa aina gani?
Anaitwa Karo.
How evil are you? To what extent?
Kwani nawe unatumatuma pesa hata hujui jina yangu. Ukituma hiyo pesa ilikuwa inaleta Sachita.
Wewe uko na identification card ngapi?
Huyu alikuwa anatuma pesa kama anajua. Alikuwa anatuma pesa juu ulikuwa mmemroga. Yeye alikuwa anajua anasaidia familia yake.
Una imagine hizo pesa Sean, mimi sijawahi pokea hizo pesa.
Yaani
Unaona?
Sijawahi pata hata shilingi moja.
hujaipata hata
Ulikuwa unapeleka hizi pesa ya msichana ya umbwa. Msichana, watoto wanalia, kumbe unatumia pesa na Sean zote unaweka. Kwani msichana ni wa aina gani? Kwani wasichana wa siku hizi wanakuanga hivi?
hata motherly love.
Wako hapo, wako
Hauna.
Una bloody fuck.
hivyo. Unajua usiseme hivyo.
Anasema apeleke kwa children's home.
Unaona?
You feel nothing. Mimi, I want all the money that I gave you.
Hiyo lazima akutumie.
You will return everything.
Hiyo lazima akutumie. Hizo lazima akutumie.
Every penny. Daktari, huyu nataka anirudishie pesa zote.
Yes. Sawa.
Zote.
Pesa zako anakurudishia zote. Pesa anakurudishia, anakutumia.
Huko kwenye wamekula na huyo mganga wake. Bwana ako hapa analea familia. And you are here. He's not even, huyo mtoto mmoja si wake.
Anakutumia, anakutumia. Pesa zote atakutumia ambayo ulikuwa unamtumia. Ilikuwa za school fees anakutumia zote.
Atume.
Atakutumia pesa zako zote upate. Unaona, ndio nisaidie huyu. Juu huyu pia amelia.
Unajua daktari,
Huyu saizi hana kazi, nataka kumwombea apate kazi. Yes.
unajua kuna siku nyumba tumefungiwa almost 2 months.
Unaona?
Sina pesa, nimeenda sipati kazi, watoto nilishindwa kulipia nyumba, kulipia nini school fees.
School fees.
Kumbe ufala anatumiwa do na Sean, zote anaenda anatumia na mganga wake huko. Huyu ni msichana aina gani hata kama ni hata kama unapenda mtu, unaona unaweza penda huyu?
Sasa ulishaamua kumpenda, ulishaamua nimsaidie. Ulisema vizuri.
Yes, nampenda lakini tabia zake ni mbaya. Hebu ongea na yeye.
Tabia zake akishaamua kubadilika naweza muombea abadilike. Juu amesema amempenda bibi yake.
Daktari, do you think huyu anaweza badilika?
Nikimwombea anaweza badilika. Unajua hii kitu inatoka kwa familia.
Muombe tu. Muombe tu abadilike. I don't want anybody else to suffer the same. She has made me go through a lot. The whole family. Now again him.
Kila kitu tukishaweka kwa maombi itakuwa sawa.
Daktari huyu aombewe. Huyu aombewe tu abadilike.
Kila kitu tukishaweka kwa maombi itakuwa ni sawa. Itakuwa ni sawa. Hizo ukora zake zote zitaisha.
Daktari huyu aombewe.
Unless akisharudisha, anarudisha pesa zako, akisharudisha hizo pesa, pesa zako anakutumia.
Zote. Na mali yangu yote they must return.
Pesa yako anakurudishia. Unajua bibi yako, unajua hujajua story ya bibi yako vizuri sana. Bibi yako aliendea huyu kwa mganga.
Aliroga huyo.
Waliroga huyu.
Okay.
Wakatuma pesa za huyu zote. Walichukua zote. Huyu kwanza alikuwa analala kwa hoteli. Vile alirudi, alikuwanga nje.
He's a bro, he's a bro, he's a bro.
Thank you.
Yeah.
Unaona, alikuwanga nje. Vile alirudi, alikuwa anadhania anajenga kwao, kumbe anajenga kwa kina bibi. Unaona? Sasa huyu pia walibaki maskini. Huyu ni maskini, lakini kwa saizi ameanza kupata mali zake. Unaona? Sasa vitu zake pia lazima utapata zote.
Aishi.
Vitu zako utapata zote na atarudisha. Huyu pia tutamwombea. Bwana yake anasema bado anampenda.
Yes.
Please, me, I still love her. Mi nampenda bado.
Yes, bado anapenda bibi yake.
Is that a sober decision?
Sasa tutafanyaje?
Lakini daktari kama anampenda, mimi siwezi ingililia maisha yao.
Yes. Yeah.
Mimi nataka tu maisha yangu irudi vile ilikuwa.
Wewe pia maisha yako lazima maisha yako itarudi vizuri.
Mali, pesa yangu, kila kitu.
Pesa yako zitarudi, kila kitu yako zitarudi.
Me, I want nothing to do with the family.
Yes, kila kitu yako zitarudi. Wewe pia kama sijui kama wewe uliamua aje na bibi, unajua nilikwambia uende ufikirie.
Daktari, I don't know. I don't know. I haven't made a decision yet because things are happening so fast. Sasa kama huyu ni mwanaume mwingine bado he's passing through the same same hell.
So unajua ni ile tu familia, familia ni ile tu moja.
Then me, I want nothing to do with it.
I want to, nataka kuuliza bibi yangu swali moja. Pesa alikuwa anakutumia ulikuwa unapeleka wapi?
Mbona hata siku moja hukuchukua hata unisaidie kulipa tu rent? Unajua vizuri sana chakula ilikuwa shida. Hata kama yes nilikuwa nafanya juu chini napata kenye napata. Chakula pia kupata ilikuwa shida. Mbona hatukuwa unasaidia nyumbani hata kidogo?
Nilikuwa napea mamangu.
Unaishi mamako ndo alikuwa ama mimi ndo nilikuwa?
Mamangu ndiye alinizaa.
Kwani wewe ni
How about your children? Na watoto wako? Mmoja ulikuja na yeye.
Hata ajui watoto wanakuja, hata ajui watoto wanakulaje.
Daktari, this woman is supposed to suffer. Same as the mother. Hata huyo sister yake mi simuamini mpaka sahi, and there is no way. Mimi I will just need time to process everything. Because right now these people are too evil.
Sasa wewe pia hutaki maneno yake.
Mimi I don't know.
Bro, Sean, kuna siku imagine hiyo wakati wote ulikuwa unatumia huyu fala pesa.
Yes. Yes.
Kuna siku tulikuwa tu tumekaa kwa nyumba hivi. Hatukukula siku 3. Na kumbe huyu fala ako na pesa kwa mfu.
Oh, I'm sorry. Kwa mfuko.
What?
Me all along I thought anakusaidia.
Hakuna kitu ananisaidia, hakuna kitu ushaisaidia wewe.
So unakumbuka jana nikimwambia nilete bibi bwana yake alikuwa anakataa.
Kuna siku ushaisaidia?
Yes, she was alikuwa anakataa sana.
Alikuwa anakataa. Leo nimemleta.
So alikuwa anajua kenye ilikuwa inafanyika.
Leo kumvuta penye walikuwa na huyo mganga kwa kitanda.
Tena
Leo.
even after yesterday.
Yeah.
Hey, we umelaaniwa.
Nilimwambia mzee wake hakuamini. Lakini mzee akaamini vile walikuja kama walikuwa kwa kitanda.
Bro, hata siku nilishangaa, nilishindwa, what is this?
And yesterday mganga alifanywa apotee na daktari. Then you went to him again.
Mimi nakwambia huyu bro ameniokolea sana huyu.
Alienda kumtafuta.
Wallahi kama siwe sahi sijui singekuwa bado nimefunguka macho sahi.
Alienda kumtafuta. Alienda kumtafuta.
What the fuck?
Brother, what I can tell you, everything that will be all right, okay?
Naomba Mungu itakuwa sawa.
Usiogope, so long as he is here, so long as he is here, ata make sure maisha yako imekuwa sawa.
Hopefully kila kitu itakuwa fit. Yeah. Yeah.
That one I can assure you. But for this one,
Nimemwambia tu vizuri, akishaamini anajua ni nini anataka.
Yes.
Kile kitakuwa sawa, nitamwombea kazi, apate kazi.
Yes.
Daktari,
No, yes.
umesema huyu mwanamke ana pesa bado?
Yes, ana pesa ya huyo.
Ako wapi na hizo pesa ziko wapi?
Pesa ziko kwa simu.
Tafadhali, the necessary should be done. Hmm? She should send the money now. Usiniangalie na hiyo macho. She should send the money to the man, to the owner.
Wi. Unasikia hiyo maneno? Tumia huyo pesa yake yenye alikuwa anakupea. Utoe kwa penye ulikuwa umeziweka kwa akaunti yako, usitoe kwa account, umtumie.
Ameziweka wapi daktari?
Bibi hakutuna pesa za watu.
Send everything.
Unaona?
Mimi na regret.
It is so shameful that hiyo pesa yote haukusaidia hata watoto wako, your own blood.
Hakusaidia? Hakusaidia.
Anakuambia nipe pesa ni lini nini? Weka nini yako?
I want to ask you something.
Nini yako ya bank?
Nataka nikuulize swali moja. Nani?
Karo.
Karo, acha nikuulize swali moja. Hiyo time yote tulikuwanga tuna struggle, nataka yeye mwenyewe aniambie. Ulikuwanga na hizo pesa kwa bank? Hizo do ulikuwanga nazo bado? Hiyo time yote tulikuwanga tu tuna struggle hapo hivyo hata kutusaidia.
Karo, hebu ongea ukiongeleshwa.
What type of lady is this?
Ningekwambia niko na pesa ungeanza kunishuku.
Na watoi, what about the kids? Na watoi? Huku unawafikiria hata siku moja, ule mtoi ulibeba 9 months ukakaa naye kwa tumbo.
We, hebu tuma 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 pesa. Ushatuma pesa?
Nimeshamtumia.
Uongo, weka pesa.
Weka pesa, hujamtumia pesa.
Wewe hujatuma, sioni.
Pesa imeingia?
Mtumie pesa yake.
Weka pesa.
Maybe message imehang.
Ah,
Message
Haijahang.
wewe.
Message imeenda
imehanga aje?
Tuma pesa.
We.
kupiga tuma hizo do. Tuma hizo do.
Mtumie pesa.
Usitume.
Message inahang aje?
Weka namba.
Daktari, si uniache huyu msichana nitengeneze huyu msichana sasa tu. Hapa hivi tu.
Namba ama account.
Si umesema unapenda bibi yako?
Nampenda yes, lakini sasa hizi ni tabia gani anafanya?
Si unapenda bibi yako? Sasa unajua ukimgonga hakuna kitu itakusaidia. Hasira ni hasara.
Daktari anafaa kuweka pesa ngapi?
Anafaa aweke 500.
Yaani ulikuwa na hizo pesa zote na tunalala njaa.
Nimemwekea.
Imeingia?
Ukiweka 500,000.
Yes, received.
Okay.
Iko sawa.
At least now tunaweza hema. Huyu tumepata, umerudisha. Sasa huyu mganga wako mchawi huyo shetani ndio tutadili na yeye baadaye.
So wewe unajua kazi yako ni rahisi, yes.
Daktari, asante sana kwa kitu umefanya. Sean,
Karibu.
Yes.
I think now umeona pesa zako zimeanza kurudi. Hizi ni za sister.
Nimeona. Yes.
Sasa kwa bibi hatujaenda na hatujaelekea kupe kila kitu.
Yes.
Hata ukikasirika ukitaka hiyo nyumba yenye wamejengea wazazi juu unasikia mlisema iko huku Nairobi, wazazi wamewekwa Nairobi, unaweza rudishiwa ukitaka.
Yote. Yes.
It's upon you hapo uamue.
Atarudisha yote yote.
Unajua sasa wewe utaniamua kama umeamua kuchukua vitu zako zote zitarudi.
Yes.
Unataka nyumba?
Daktari, mimi I want everything.
Everything.
Everything. Heri hata nisaidie huyu mwanaume mwenye ako na hawa watoto. Lakini this family, they are proven to be, they are beyond redemption.
So nilikwambia Mungu naye halali. Umesikia huyu ameamua kukusaidia. Asante.
It's well, bro. It's well.
Kila kitu itakuwa fiti.
Huyu ameamua kukusaidia.
It's well.
Asante. Me, I want to say as a kama husband responsible, Hiyo kitu yote amekufanyia nataka nikuapologize sahi.
Yes.
And
Ongea na sauti kidogo.
kitu yote yenye amekufanyia, kama kosa lote amekufanyia kwa behalf yake, juu najua huyu hata hizi tubu huyu, nataka tu ni kuambie tu pole.
It is well, bro.
And kama umekubali kunisaidia mimi na watoi, shukuru tu Mungu tu, Mungu akubariki na milango zako zote zifunguke, uonekaniwe.
Usijali. Amina. Yes.
I'm just so sorry for this.
It is through him, through Rizzy, ameniconnect na yeye, now I'm getting everything back. Na because napata pia siwezi kosa kukusaidia, manake hiyo pesa nilikuwa nimetuma specifically wasaidie, isaidie familia yako.
Asante. Asante sana, nashukuru sana bro.
So if you've been struggling with the kids, I will also do something. So usijali.
Asante, nashukuru.
Hiyo ni mzuri.
Yes.
Sasa nitakuletea bibi yako, yeye pia atakuja hapa.
Yes, daktari. Yes.
Itabidi akuje hapa sasa hivi.
Akuje, akuje.
Yes, atakuja.
Yes. Yes.
Nimeleta. Nimeleta hapa.